Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kipindi hiki kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na baraka zetu za kufundishwa na mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi. Ataendelea na part 2 ya kipindi alichokuwa amekianza wiki iliyopita kinachosema moyo wa utoaji. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study, na niende kuomba sasa kwa ajili ya kumleta Bishop Catherine Abihudi kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa sababu unafanya kazi na wale wanaokupenda. Mtumishi wako dada Bishop Catherine Abihudi anakupenda, anakuheshimu, anakutii, na ndio maana amekuwa tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Ninakwenda kumweka mikononi mwako saa hizi, ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Amen.
Asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba yangu mimi na dawati zima la Bible Study tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala yetu ya jioni. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Moyo wa Utoaji. Hilo ndio neno linalotuongoza ama ni sehemu ya somo na Bible Study ambayo tunafahamu imeanza wiki jana. Kabla tujaingia katika sehemu ya pili, kumbuka basi sheria zetu ni zile zile kama kukumbushana. Kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, which itakuwa ni dakika kama 40 zijazo, utapata nafasi ya kuingia kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu ule ambao utatangaziwa. Kumbuka basi nafasi yako kuwa shemasi, kamata ile message uliotumia kukukaribisha wewe katika kipindi, ikaribishe kwa kuforward watu wengine watatu, wanne, watano, sita, saba, popote pale walipo duniani wazungumza Kiswahili, ili tuweze kuwa pamoja katika somo letu la siku hii ya leo. Naam, ilikuwa ni sehemu ya kwanza last week ya moyo wa utoaji. Kumbuka basi hii ni Bible study, kwa hiyo kalamu, karatasi na Biblia ni muhimu viwe karibu. Waefeso 5:1-2 ndio kichwa kile ama sema neno ambalo alikuwa ametufundisha nalo. And then tulisoma wa Filipi 2 mstari wa 4 mpaka 11. Tuliangalia Yohana ya kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 2 mpaka wa 3 na Wakorinto wa pili 5:15. Tukaishia maeneo hayo. Na kwa siku ya leo basi Bishop Catherine Abihudi kutoka le kanisa la Chicago International Community Church iliyoko pale state ya Illinois yuko tayari katika sehemu ya pili. Ataanza kidogo kama dakika moja mbili pale ambapo alikuwa ameweka nukta last week, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Namuona yuko hewani, yuko tayari. Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha tena Mama Bishop Catherine Abihudi katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha Bible Study. Karibu sana mtumishi. Kama unazungumza mtumishi, sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Inawezekana upo katika mute, najaribu kukuangalia line yako sasa hivi.
Sasa ndio umeni unmute.
Yep, amen.
Okay. Amen, amen, amen. Nilikuwa nasema namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo imepata kibali machoni pa Mungu kuweza kutukusanya tena pamoja na kuendelea na kile ambacho Mungu ameanza. Honestly nilikuwa napitia tu kuangalia nini cha kusema, naona somo linaendelea kujipanua na kuongezeka, nikasema Bwana nisaidie ikiweze jinsi ya kuweka summary na full stop at the same time ili kuweka package yote pamoja.
So ninamwomba Mungu anipe neema na atusaidie pamoja, roho yake ya hekima, ya ufahamu na ya ufunuo ikapate kuwa pamoja nasi ili kutupa ufahamu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni la roho, ni roho, na wale walio rohoni wanalitambua, wanalipambanua, wanalifahamu. Halielewekani katika akili za kibinadamu. So tunamhitaji Mungu atusaidie ili kuweza kwenda kwa pamoja. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry kwa muhtasari ambao umetupa juu ya somo lililopita, nami nitarudia tu kwa fupi sana tunapoangalia moyo wa utoaji. Na moyo wa utoaji ni matokeo ya kitu gani? Ndicho ambacho tulichokiangalia kwa msingi sana kipindi kilichopita. Kwanza tukasema lazima kujua upendo wa Mungu wetu, kwamba Mungu, tutakapofahamu jinsi ambavyo Mungu anatupenda, tunapofahamu ya kwamba ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndipo tupo hapa mahali tulipo, na kwa sababu ya kumpenda Mungu tunapata ule ufahamu ya uhusiano tulionao yeye na sisi, ya kwamba hatutaki hadai kutoka kwetu tumpe vitu, hapana, lakini ametupenda kiasi cha kutupa vyote, na kwa sababu hiyo na sisi tunarudisha. La pili tukasema kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Kitu cha pili, tutakapompenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kama vile neno linavyosema, mpendeni Bwana Mungu wenu kwa akili, kwa roho, lakini kwa moyo. Tunapoweza kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote pasipo kujibakizia kasehemu kwa ajili yangu mwenyewe na kazi yangu na maisha yangu na kitu changu pale, lakini tunajitoa mia kwa mia kwake, ndipo tutakuwa na uelewa na uwepesi na urahisi wa kuweza kuitika wito wanapotaka tuweze kumtolea jambo lolote lile. Na kisha tukaona ya kwamba kwa sababu hiyo, kwa sababu ametupenda na kwa sababu tunampenda kwa mioyo yetu yote, basi ni tamanio la mioyo yetu ni kutafuta kila siku katika maisha yetu kumpendeza yeye au kufanana naye, kama mstari wetu wa kufungulia ulivyokuwa katika Waefeso 5:1, anasema ya kwamba tumfuate, tufanane naye, tumuige hivyo kama yeye alivyojitoa kwetu. Na tunaona levo nyingi sana za Mungu kujitoa kwetu, lakini tuliangalia lililo kubwa zaidi, jinsi ambavyo alimtoa Yesu Kristo na vyote tunavyovihitaji kwa ajili ya kuishi maisha ya utauwa na maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani katika Kristo Yesu, tungali bado wenye dhambi. Kwa hiyo ametupenda bure na anatuita mimi na wewe tuweze kumwiga yeye, tufanane naye. Kwa hiyo hebu tujitahidi, hebu ikapate kuwa ni kiu ya mioyo yetu kumpenda Mungu, kufanana naye, na hivyo basi tuwe na kutufike katika kile kiwango cha kuweza kumtolea au kutoa pasipokuwa na kipingamizi. Sasa leo nataka tupite kidogo rauti ya tofauti. Tuangalie kwa habari ya kutoa sadaka, kwa habari ya kujitoa kwa ujumla. Tumeuona moyo wa kujitoa ni matokeo au ni matunda ya kujua upendo wa Mungu kwako, ya kumpenda Mungu bila kujibakiza kwa moyo wako wote, na pia kutamani na kutaka kufanana naye, kumfuata yeye, kumuiga yeye, kuimitate tabia yake. So tutarudi kidogo kwenye Agano la Kale na kuangalia vitu vichache ili kidogo kuweka contrast kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, kile ambacho Yesu Kristo amekikamilisha kwetu na sababu ya sisi kujitoa kwake na kujitoa vyote. Nitasisitiza leo zaidi kidogo kujitoa zaidi ya pesa. Mara nyingi tunaangalia kwenye kutoa ni sadaka, na sadaka tunaitranslate katika cash money, lakini tunapofika mahali ya moyo wa kutoa ni zaidi ya hela, ni zaidi ya shilingi, ni zaidi ya dola, ni maisha yako yote kwake. Ndipo hapo sasa atakapokuomba $100 leo au atakapokuprompt $1,000 kesho, haina kibakizi au haina kujibakiza au kujiuliza na kuanza kujisuta kuona ya kwamba why now? Okay, lakini nataka tuangalie katika...
Samahani.
Halo, tuko pamoja? Amen.
Naomba mmoja aseme amen kama tunasikilizana.
Amen, amen mtumishi, tuko pamoja.
Alright, kuna sauti iliingia nikawa sijasikia vizuri. So nataka turudi kwenye Agano la Kale, kwenye kile kitabu cha Walawi. Hatutasoma. Nataka nizungumze juu ya aina tano za sadaka walizokuwa wanatoa wana wa Israeli baada ya kukombolewa, baada ya kutoka Misri na kuingia katika ile safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Mungu akawapa maelekezo, Mungu akawapa maagizo, Mungu akawapa namna ya kutoa sadaka na sababu za kutoa hizo sadaka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi inatupa picha, na nitaisema hii mistari, naomba unayeandika uandike kwa sababu hatutaisoma, sipo mahali nataka nitumie muda mrefu leo. Biblia inazungumza kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa katika Walawi sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 17. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya ondoleo au ya kufunikwa kwa dhambi. Ni sadaka ambayo lazima mnyama atolewe kafara, na huyu mnyama ilipasa awe mkamilifu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sadaka ambayo ilitakikana kila mtu kuweza kuitoa kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaona makuhani walijitolea hiyo sadaka, lakini pia watu waliokuwa wanakuja wanaleta sadaka zao ili ya kwamba dhambi zao ziweze kufunikwa kwa kule kumwagika kwa ile damu ya yule mnyama. Lakini pia tunaona kulikuwa na sadaka ya nafaka, grain offering au sacrifice. Na hii ilikuwa ni sadaka ya mavuno iliyokuja wakati wa mavuno, na ilikuwa inaletwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na pia kwa ajili ya ukuu wake ya kuweza kutoa, kuweza kuwapa, kuweza kuwatosheleza katika mahitaji waliokuwa nayo. Kwa hiyo nayo ilikuwa inatolewa ni nafaka, sio mnyama necessarily, lakini mahali pengine tunaona kulikuwa na sadaka ya kutoa mzaliwa wa kwanza, na yenyewe ilikuwa katika wanyama, lakini hii ni sehemu nyingine. Sadaka ya nafaka walikuwa wanaitoa kwa ajili ya wakati wa mavuno, unaposoma katika kitabu hiko cha Walawi sura ile ya 2. Na sadaka hii tunaona ya kwamba ilikuwa inapikwa, inakuja kama chakula, mkate wa kuokwa na kadhalika, na mkate huo ulikuwa unaliwa na makuhani. Lakini pia kulikuwa na sadaka ya amani katika hiyo hiyo kitabu cha Walawi sura ya 3 mstari wa 17, na pia ilikuwa inaitwa sadaka ya hiari wa sehemu nyingine katika sura ile ya 7 ya kitabu hiko iko mstari wa 16. Na pia tunaona sadaka ya kutikiswa au sadaka ya kupepeta katika ile kitabu sura ya 7 kitabu hiko cha Walawi na mstari wa 30. Sasa hizi zote zinaingia katika kategori moja kwa sababu ilikuwa ni chaguo la mtu anataka kuwa na amani kati ya yeye, na pia inakuwa ni sababu yake kubwa ni kuleta upatanishi na kuweka ahadi au kuweka agano kati ya watu watatu na Mungu, kati ya mafungu au makundi ya watu na Mungu, kati ya mtu na mtu na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaleta ile sadaka, wanakaa pamoja kwa ajili ya amani na kisha wanamshukuru Mungu. Sadaka ya kuweza au ya kutikisa, kuhani alikuwa anaenda anachukua mavuno au nafaka na kisha anaipeperusha mbele za uwepo wa Mungu kwa ajili ya shukurani baada ya mavuno. So hizi zote tunaona ya kwamba ni sadaka zenye sababu maalum ambayo wana wa Israeli waliokuwa wanaitoa. Na pia tunasoma katika hiyo hiyo kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 18. Andika, hatutasoma. So tunaona kwamba sadaka hii ni aina ya tatu katika zile sadaka walizokuwa wanatoa. Kwa hiyo haikuwa ni ya lazima, lakini ilikuwa ni ya hiari, wanatoa kwa ajili ya amani au reparation Kiingereza wanasema. Sadaka ya aina ya nne ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya utakaso. Bado inaitwa sadaka ya dhambi. Sijui kwa Kiswahili, kwa theolojia ya Kiswahili watakuwa wanatumia neno gani, lakini Kiingereza wanasema purification offering. Ni sadaka inayoleta utakaso kwa ajili ya dhambi ya kutokujua.
Like unakuja kugundua baadaye kwamba kile kitendo ulichofanya hakikuwa sahihi, kilikuwa makosa. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Unatoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya utakaso wako, kwa ajili ya kusamehewa, kwa ajili ya kuondolewa lile kosa, na lenyewe pia inawekwa baina yako na kuhani, anakuwepo na kukuombea na kukutolea ile sadaka kwa ajili ya utakaso wako. So hii nayo inakuwa ni sababu, ni dhambi ambayo hukuidhania au hukuinia kuifanya, lakini hivyo unakuja kugundua kwamba umefanyia makosa na hivyo unarekebisha. Na ina element nyingi, sina muda wa kuanza kuimega, lakini ukisoma sura ya 4 na sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inatoa maelezo mazuri kwamba katika ile sura ya 5 tunaona pia unaitolea hadi riba 5% ya kile ya ile value au thamani ya msamaha wako au ya utakaso wako au ya sadaka yako inakwenda kwa kuhani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ina interest, ina value ambayo unakuja kuitoa, lakini unakuja kuilipa kwa ajili ya yule ambaye anafanya ile ibada. Katika Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili ya kuhani. Labda hapa niwasemelezee wachungaji wapendwa, sio sisi kwamba wachungaji tunapenda hela, hapana. Tumeandikiwa tangu Agano la Kale ya kwamba tupate sehemu ya kile ambacho kinaletwa madhabahuni. Kwa hiyo si makosa, ni haki, tena ni halali. Na kuna namna nyingi sana ambazo tunaweza kujifunza kuona ni namna gani makuhani walikuwa wanawezeshwa au wanalipwa au wanahudumiwa kiasi cha kufikia Mungu kusema ya kwamba hawahitaji urithi wa ardhi. Ilikuwa ni value kubwa sana ambayo Mungu ameiweka ya thamani mno. Ninatamani ya kwamba wakati mwingine yamkini tuweze kuliangalia hilo kwa undani kupata ufahamu mzuri. Lakini pia sadaka ya 5 tunaona ilikuwa ni sadaka ya guilt. Guilt ni sadaka ya dhamira, kuondoa dhamira. Na hii ina sound tofauti kidogo inapo yani ina trespass offering, yani ni sadaka ambayo inakuja baada ya kuelewa sababu au makosa uliyofanya, au umeona ya kwamba hapana, sijatenda haki, kwa hiyo ninataka kuhesabiwa haki. Hivyo basi unakuja unatoa sadaka ya value. Ukisoma Walawi sura ile ya 5 mstari ule wa 14 mpaka 18, Walawi sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Okay, so tukiangalia haya mafungu yote katika hizi sadaka aina zote, tunaona ya kwamba moja baada ya nyingine Yesu Kristo pale msalabani alikuja akaitimiliza. Tukumbuke ya kwamba waliendelea kutoa hizi sadaka tena na tena tena na tena tena na tena. Haikuwaondolea dhambi, haikuwasamehe dhambi, haikuwatosha kuondoa makosa wala kuwapa neema ya kuishinda dhambi au kuwa wasafi au wataua au watakatifu mbele za Mungu. Na hivyo iliwalazimu kuendelea na makosa au kutenda makosa na kuendelea kuja mbele za Mungu kutoa sadaka kwa ajili ya utakaso wao, kwa ajili ya upendeleo wao, kwa ajili ya mafanikio yao walitoa. Okay? So ninasisitiza hili kwa makusudi sana. Walitoa sadaka ili wasamehewe dhambi, walitoa sadaka ili wapate amani, walitoa sadaka ili wapate upatanisho, walitoa sadaka ili ya kwamba wasihesabiwe makosa, walitoa sadaka ili kulipia kila gharama au adhabu ambayo walikuwa wameifanya. Walitoa sadaka kwa ajili ya hiyo, ili ya kwamba Mungu awatakabali, lakini pia kati ya jamii ndani ya community waweze kuwa na amani wao kwa wao. Yesu Kristo alikuja kutimiliza sadaka hizi. Yesu Kristo alikuja tena, ukisoma kama una muda wa kusoma moja baada ya nyingine na kuangalia kusoma kwa undani kwa habari ya kafara, jinsi ambavyo Yesu Kristo alitimiza moja baada ya nyingine. Hata ukisoma habari ya sadaka ya wewe, sadaka ya kutingishwa, wakati tunaona ya kwamba baada ya Pasaka makuhani walikuwa wanajificha waonekani kwa siku tatu, na siku ile ya tatu ndio wanatoka wanaenda kuchukua nafaka, wanachukua sehemu nzuri ya mavuno ya nafaka, sehemu ya kwanza, na kisha wanakuja hekaluni, ndipo wanaitingisha mbele za nani? Mbele za Mungu kuitakabali. Ni vile Yesu alivyofanya, alikufa pale msalabani, Siku ya Pasaka, akafa, siku ya tatu akafufuka, na kabla hajafanya kingine chochote alienda mbinguni kwa Baba na kuipeleka damu aliyoilipia, aliyoimwaga kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu sisi. So ilikuwa prophetically, yalikuwa ni ya kinabii ili iweze kutimika katika kipindi tunachokiishi sasa. Hivyo basi hatuna sababu zile zile za kutoa sadaka kama walizokuwa nazo wana wa Israeli. Leo hii bado kuna Wakristo wanaamini kwa sababu wametenda dhambi watoe sadaka kadha wa kadha ili dhambi zao ziweze kusamehewa. Unapofanya makosa au unaona kwamba hapa kweli nimechemsha, basi ngoja tu Jumapili nikalipize, unaongeza fungu badala ya kutoaga ile 200 ya siku zote unaongeza 500 ili dhamira yako ijisikie vizuri ya kwamba okay, nimelipia, nimetoa, yani nimelipia makosa yangu. Hapana, hatutoi sadaka tena kwa ajili ya kupata haki, hatutoi sadaka tena ili tuwe watakatifu, hatutoi sadaka tena ili tupatanishwe na Mungu. Na hapa ninaomba tusome kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 12. Ukiwa na muda soma tu sura yote, inaeleza vizuri zaidi, lakini sikiliza kwa makini. Sitayafundisha, sitayaongea sana haya maneno, lakini sikiliza Biblia inavyosema. Ninaomba msomaji aweze kunisomea Waebrania 10 na ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Okay, kama msomaji hayupo tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, karibu, asante.
Amina. Naomba nisome Waebrania 10 mstari wa 10 mpaka 12.
Amen.
Ndio.
Amen. Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada ya kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Amen.
Amen. So tunaona ya kwamba kule mwanzo ndio walitoa hizi kafara. Naomba kwa muda wako soma sura ya 10, utapata uelewa wa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, kwamba tulikwisha kusamehewa, tumekwisha kusafisha. Hizo sadaka za aina zile hatuzihitaji kuzitoa tena, kwa sababu kafara ilishamwagwa. Hatutoi sadaka tupate utakatifu, hatutoi sadaka tupate uponyaji na uzima, hatutoi sadaka ili tupatanishwe na Mungu, hatutoi sadaka kwa ajili ya hizo zote, kwa sababu ya ile kazi Yesu Kristo aliyoifanya. Ninaomba tena tusome Warumi sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza. Yesu ni dhabihu gani ambayo tunatakiwa kuitoa? Warumi sura ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili.
Amen. Nasoma tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Warumi 12:1 mpaka 2. Neno linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wow.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Paulo anazungumza lugha hii ya Agano la Kale kwa habari ya kutoa dhabihu. Dhabihu gani utakayoileta leo? Anasema tuitoe miili yetu.
Hiyo ndiyo dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo takatifu. Kwa nini? Kwa sababu sasa miili yetu imefanyika hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu imefanyika makao ya Mungu ndani mwetu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, Mungu anatenda kazi ndani yetu, kama tulivyoona last week ya kwamba tulibadilishana maisha pale msalabani, ya kwamba kuishi kwetu sisi ni matokeo ya kufa kwake Yesu msalabani. Kwa hiyo alikufa ili mimi na wewe tusife. Hivyo basi kwa sisi kuishi, yeye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo miili yetu tuitoe, maisha yetu tuitoe. Hii ndio dhabihu. Kama kuna sadaka tunayotakiwa kuitoa ni kujitoa nafsi zetu wenyewe, kuitoa miili yetu, kutoa mioyo yetu, kutoa fahamu. Yaani sisi tunajitambua, tunafika mahali pa kujua ya kwamba ni sadaka, ni dhabihu mbele za Mungu. Tunajitoa mbele zake, na hivyo kama sadaka, wapendwa, niwakumbushe wale kondoo, wale mbuzi, ng'ombe waliokuwa wanaletwa kwa makuhani wakishaandaliwa, hawakuwa na sauti yao wenyewe tena, walikuwa mikononi mwa kuhani kuwatenda vile ambavyo kuhani anapenda mpaka ya kuteketezwa. Nasi tumefanyika kuwa nini? Ni kondoo, ni dhabihu mikononi mwa Yesu Kristo. Yeye anatutenda vile apendavyo, kwa maneno mengine anatutumia kama apendavyo. Na ndio maana ukiendelea kusoma sura ya 12 inaendelea chini kuzungumza baada ya kubadilishwa nia kwa habari ya neema ambazo Mungu ametupa mbalimbali, ambazo ametupa karama na vipawa ambazo ametupa kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo kuna connection. Kabla ya kumtumikia Mungu lazima tujue na kutambua ya kwamba sisi ndio sadaka kubwa ambayo tunampa Mungu mikononi mwake, maisha yetu, namna yetu, mioyo yetu, kuwaza kwetu, mali zetu, kutenda kwetu, na kila tulicho nacho ni mali yake yeye Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo yeye ana haki ya kututumia na kuvitumia kama apendavyo. Ana uwezo wa kusema neno lolote wakati wowote, na tusiwe na haki ya kukataa wala ya kusema hapana. Abraham ni kielelezo kizuri, alifikia utimilifu wa ufahamu wa ukuu wa uwezo wa utoaji wa kimungu. Maana alisubiri kwa miaka hiyo 100 yote, hakuona mtoto wa ahadi mpaka Mungu alipompa sawasawa na alivyoahidi kupitia Sara mkeo. Na alipomuona Isaka akikua mbele za macho yake na ahadi ambazo Mungu amemwahidia kwa habari ya huyu mtoto, akamweleza kwa habari ya yule Ishmaeli mtoto ambaye hakuwa wa agano na wa ahadi, na kwamba alimpa baraka zake, lakini akamwambia kwa habari ya Isaka. Isitoshe, Mungu anakuja anamwambia, nataka umtoe huyu mtoto sadaka. Abraham alijua huyu mtoto after all, kwa mtu mwenye akili timamu, sio hata wa kwangu, ni yeye alinipa. Kwa hiyo mwenye akili timamu za kiutu uzima, mwenye akili timamu za ufahamu wa kimungu, kutambua huyu Mungu aliyenipa anayo sababu nzuri zaidi ya kuniomba nimpe back, nimtoe back kwake. Hakuhesitate, hakujizuia, akamchukua mwanake wa pekee akaenda akamtoa sadaka. Na tunaona Mungu akamcommend, akamrecommend kwamba hakika Abraham, umenielewa, umenijua, wewe ni mtu wa imani ya ajabu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Waebrania aliamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumrudisha katika mauti. Yaani alikuwa anamchinja, lakini moyo wake uliamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kumrudisha katika uhai. Kwa hiyo hakuogopa kumtoa sadaka mwanaye, na alikuwa anatoa prophecy, unabii wa kile ambacho Yesu anakuja kutimiliza. Hivyo basi, moyo wa sadaka, moyo wa utoaji ni moyo wa aina gani? Ni moyo uliomtambua Mungu katika uwezo wa kutoa kwake. Ni moyo unaojitambua au ni maisha ambayo unayafahamu, na hivyo umejitoa wewe mwenyewe kuwa ni dhabihu ya kwanza. Yaani wewe mwenyewe, maisha yako wewe ni sadaka namba moja. Sijui kama kuna kitu kingine maishani mwako kina thamani kuliko maisha yako mwenyewe, pumzi yako mwenyewe. Sijui kama kuna kitu cha thamani. Hakuna. Roho yako ni ya thamani, maisha yako ni ya thamani kuliko vitu vyote, kuliko kazi, kuliko mshahara, kuliko mali, kuliko wealth yoyote ambayo unaweza kuwa nayo. Maisha yako ukiyatoa hayo kwa Bwana, ni kitu gani kingine utakachojizuia? Kwenye kitabu cha Warumi ya sura ya 8 Biblia inasema kama Mungu hakujizuia kumtoa mwana wake wa pekee Yesu kwetu, Atashindwaje kutoa pamoja naye vitu vingine vyote tunavyovihitaji? Unajua, mara nyingine tunamwaza Mungu kuwa ni mnyimi fulani kwa sababu tunashindwa kuelewa uthamani na ukuu na uwezo na sacrifice aliyoifanya ya kumtoa Yesu Kristo. Kama alimtoa mwana wake wa pekee, atashindwaje kutoa na vingine tunavyovihitaji? Paulo alielewa huo ufahamu, akasema hakuna kitu chochote kitakachonitenga mimi na upendo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu kama alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yangu, jamani, hivi vitu vingine ni nini? Atavitoa tu. So ninakuleta tena ili kuweza kutoa sadaka, ili kuweza kutoa sadaka ya aina yoyote huko tutakavyoona katika dakika hizi chache zilizobaki, yoyote vyovyote, inaanza na ule ufahamu na ule uelewa, wewe ni nani, mahusiano wako wewe na Mungu yakoje, ya kwamba wewe hapo ulipo kwa sababu ya kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, umefanyika mali ya Mungu, umefanyika mali yake, umefanyika dhabihu iliyo hai. Hivyo ni jukumu lako kujinyenyekesha, kujitiisha na kujitoa mwili wako again and again mbele za Mungu kama dhabihu ya sadaka ya kwanza. Na ndio maana tunaona na kusoma tena na tena katika maandiko ya kwamba je, Mungu anapendezwa na sadaka kuliko na utii? Anapendezwa na utii wetu, anapendezwa na sisi kujitoa kwake, anapendezwa na mioyo yetu ikiwa safi iliyompendeza yeye katika kila hali. Anatafuta tumpendeze kwanza, tumtii yeye. Na agizo lake ni hii: itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu yenye kumpendeza. Anatafuta tumtii hapo kabla hata hajaona akaunti zetu, kabla hata hajaona mkono wetu unatoa nini. Yesu Kristo alitimiliza ile sadaka ambazo huko nyuma walikuwa wanatoa kwa ajili ya kupata, na sisi tumefika mahali jamani, tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo basi, inapokuja kwenye suala la kutoa sadaka, ni sehemu ndogo sana ya maisha ya mtakatifu ambayo Mungu anaitaka tuirudishe kwake ili aweze kutimiza makusudi yake. Yaani ni sehemu ndogo, sio kitu cha kung'ang'ana, hakihitaji mhubiri apige kelele na kupayuka atoke jasho mpaka asweti damu. No, inahitaji kila Mkristo kufahamu ya kwamba ninamtolea Mungu wangu kwa sababu ya kile alichokifanya. Kwa sababu wiki iliyopita nilisema hivi, na nadhani kwenye notes, sijui kama zilisambazwa kwa wote, ile nataka nifanye correction ya ile statement, hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumeshabarikiwa, tumempata Yesu, tumepewa Yesu aliye kila kitu, ndani yake kuna kila kitu. Na hivyo basi tunachokishika mkononi hatukitoi ili tupate back, lakini tunakitoa kwa sababu tumekwisha pewa. Tunatoa kwa sababu tunampenda, tunatoa kwa sababu tunawajibika, ni wajibu wetu kumtolea Mungu. Nikasema ila tu sehemu moja ambapo Mungu ameruhusu kumjaribu ni katika kutoa fungu la kumi. Na nikasema ninapozungumza haya yote sijazungumza kwa habari ya kutoa fungu la kumi, kwa sababu hiyo ni haki na ni jukumu la kila mtu, lakini ninapokuja kwenye sadaka, hapo ndipo wengi huwa tunapochezaga rumba, wengine tunadoji, wengine tunajificha kwenye sadaka, kwenye zaka, wengine tunajificha huko na kule, lakini sadaka ni matokeo ya kumpenda Mungu. Hivyo unatoa pasipo kutafuta sababu ya kutoa. Yaani sio mpaka uone okay, alinipa hii 100 basi itakuwa ngoja nimpe hii 100 ili anipe 200. Ninajua hapo unawaza kusema mbona Biblia inasema apandaye kidogo atavuna kidogo, anayepanda. Yes, kuna swala la kupanda na hilo tutakwenda kuliona Paulo anapozungumza kwa habari ya cheerful giver, mtu anayetoa kwa moyo na moyo wake kutoa kwa furaha. Then tutafika hapo, lakini kwa sasa naomba ni clarify hayo. Tunapomtolea Mungu tunatoa kwa sababu tunao moyo. Waswahili hawajakosea, naamini kabisa walivuviwa na Roho Mtakatifu waliposema ya kwamba kutoa ni moyo. Hey, ni moyo, kutoa ni moyo, ni mtu anayetambua, anayefahamu beyond doubt ukarimu wa Mungu katika kukirimu, katika kutoa na katika kupenda kutoa kwa njia ya utoaji. Ninaamini wiki iliyopita nilisema hakuna mahali popote kuna upendo pasipo kujitoa. Lazima kuna sacrifice. Na unaposhindwa kutoa, basi unaonyesha wazi ya kwamba upendo kwa yule mtu, upendo kwa kile kitu ni kidogo sana.
Naomba nipozi hapo kabla sijatafuta mfano mwingine ili niokoe dakika zangu, naona muda wangu umeenda. Sasa nataka tuangalie kidogo vitu jinsi ambavyo Yesu Kristo anazungumza kwa habari ya kutoa, kuthibitisha ya kwamba jitoe kwanza wewe kama ulivyo kabla ya kuweza kufika kwenye uwezo wa kutoa hata sadaka au hata kutoa changizo la kitu chochote. Kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 12, Marko sura ya 12 mstari wa 41 mpaka 44. Ninaomba hapo tusome, na ninadhani nitaishia na huu mstari, alafu Mungu akitujalia kama ni wiki ijayo au wakati mwingine utakaopangwa, basi tutaenda kuangalia kwa habari ya aina ambazo tunaziona kwenye nyaraka za Paulo za kutoa. Kwanza tutaanza kwenye matendo, alafu na Paulo anavyotuagiza kwa habari ya kutoa. Labda ngoja tusome tuone kama tunaweza tukaambiana angalau mistari ili tuweze kuendelea. Naomba usome Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Marko 12 mstari wa 41 mpaka
Wa 44.
44.
Ndio.
Amen. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotoa katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Amen.
Wow. Okay, najua umemsikia sana huyu mama mjane, lakini nataka uone hii picha Yesu Kristo anavyo magnify, kuleta anavyokuza, ili uweke uwiano kati ya wewe kujitoa maisha yako kwa Mungu na mali zako zinafuata, na jinsi ambavyo unaweza tu ukatoa kwa sababu unacho. Mara nyingi sana tunafika mahali tunapoanza kutoa kanisani, yani tunajisikia makwazo au tunajisikia yani moyo mgumu au moyo mzito. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia ulichonacho na kisha unaona hapana, siwezi kutoa zaidi ya hiki, ninabakiza hiki. Sasa ngoja nisiende huko leo, turudi kwa Yesu Kristo na macho yake ya uchunguzi na uchokozi kwenda kukalia kikapu cha sadaka na kuona watu wanavyotoa. So anasema wengi walikuja wakatoa, lakini walitoa ziada, walitoa kilichosalia, na thamani ya matoleo yao yalikuwa ni zaidi. Okay, ni zaidi kwa ukilinganisha na zile koini mbili za huyu mama mjane aliyezitoa. Lakini huyu mama mjane akaja akatoa tule tusenti alichokuwa nacho. Sasa wataalamu wa Biblia wanasema zile koini ni sawa na yule mwanamke ambaye Yesu Kristo alikuwa amemtolea mfano ya kwamba mwanamke alipoteza hela yake akafagia nyumba mzima mpaka aipate. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana katika desturi za siku zile, katika mahari ambayo watu mwanamke alikuwa anatolewa, yule bibi harusi alikuwa anapewa hizi senti mbili ambazo mara nyingi walikuwa wanazitunga kwenye shingo zao, wanazibeba kwa sababu ni thamani ya maisha yao. Huwezi ukarudi kwenu, huwezi ukathaminiwa kama utakuwa umepoteza hizo koini mbili. Kwa hiyo let's say ya kwamba huku umetenda na kisha maisha yanakuwa yameharibika, zile koini zako mbili ulizokuwa nazo ndio inakuwa ni tiketi yako ya kuweza kurudi kwenye ukoo wa baba yako ili uweze kupata nini, kuwa supported au kuweza kusaidiwa. Unapokuwa mjane, zile koini mbili, thamani au uthibitisho ya thamani ya mali ulizokuwa umelipiwa, ya thamani ya maisha yako, kwa Kiswahili rahisi, unakuwa ni uthibitisho, unazishika, unazikumbatia na unazibeba kama vile kielelezo, kwa maana ya kwamba hiki ni cha thamani kuthibitisha ya kwamba jamani, mimi nililipiwa mahari, nikaja kihalali sehemu hii, na hii hapa ni ushahidi wangu, na hii ni thamani yangu, ninakuja back au ninarudi au ninaiwekeza kwa ajili ya kupata kitu chochote. Yani ni kama mtaji pekee, sio hata kama ni mtaji, ni kitu, ni Swahili ni dhamana. It is the only asset. Asset Kiswahili sahihi ni nini? Kila nitoka. Hey. Yani ndio asset pekee huyu mwanamke aliyokuwa nayo anapokuwa amepoteza mume au anapokuwa ameondoka nyumbani kwao kwa wazazi wake. Kwa hiyo hizi koini zilikuwa ni za thamani, unazilinda kwa akili zako, kwa moyo wako wote, kwa sababu ndiyo mali pekee ambayo unaweza ukabadilisha ukapata chochote. Ndiyo mali, ndiyo dhamana pekee uliyokuwa nayo. Na hapa Yesu Kristo amekaa akamwona huyu mama mjane hakuwa na kitu kingine chochote isipokuwa thamani hii aliyokuwa ameibeba shingoni mwake au kwenye kifua chake au popote alipokuwa ameibeba kwa miaka yote, ameithamini, anakuja anaitoa. Kwa maneno mengine alitoa maisha yake, kwa maneno mengine alitoa tumaini lake, kwa maneno mengine alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Hii inaonyesha thamani ya trust, ya kuamini, yani unamwamini Mungu katika yani kwa kiwango ambacho unajua beyond kujua, sio kwa hiki nilichokuwa nacho mkononi, lakini kwa kile ambacho Mungu wangu anacho na hashindi kunipatia. Ana uwezo wa kutoa, ana uwezo wa kunipa. Kama ni mtoto wa pekee anakuja anamtoa. Kwa sababu gani? Anaamini ya kwamba huyu aliyenipa huyu mtoto ana uwezo wa kunipa na wengine. Hana tunamwona akamtoa Samuel, mtoto aliyemsubiria na kumlilia kwa miaka, lakini kwa sababu alijua upendo wa Mungu aliyemkabidhi, aliyempa mwana huyu, akarudi akamtolea. Mama huyu alikuja wakati wengine wanatoa ziada, yeye akatoa kila kitu alichokuwa nacho. Unaweza kusema nini juu ya huyu mama mjane? Alitoa mwili wake kuwa dhabihu kwa Mungu kwanza. Alijua ya kwamba njia pekee na popote mahali pekee pa msaada wa kweli anapoweza kuupata ni kwa Mungu, na hivyo akamrudishia Mungu kile alichokuwa amempatia pasipokuwa na hofu. Na hapo ndipo ambapo tunaweza kuendelea katika kipindi kijacho. Tutaangalia aina za utoaji. Sasa tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza tunatoa sadaka katika Agano Jipya. Ni kwa sababu kunakuwa na kusudi ya kutoa. Makusudi ya tunatoa ili tuweze kushirikiana pamoja na Kristo katika kutimiza kusudi lake la ufalme hapa duniani. Ndio kusudi letu la kubwa, kuangalia na kuhakikisha ya kwamba kanisa linasimama, kusudi la kueneza injili linaendelea, tunatoa. So there is a lot of ways, kuna njia na namna nyingi za kufanya, lakini naomba niishie hapo kwa sababu ninaogopa nikianza kusoma kwa habari ya Paulo anatuambia nini kwa habari ya kutoa, yamkini muda wangu usinitoshe. Nirudishe kwanza kwa kiongozi, alafu ndipo tuone tutaenda kwa usawa gani baada ya hapo. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Pole kwamba nisamehe kwamba sijaweza kufika kwenye mifano mingi ambayo yamkini ingekuwa very relevant katika jumuiya zetu leo au makanisa au maisha yetu binafsi. Swali la kusema je, ninatoa hivi, kuna mchango wa kanisa, kuna mchango wa jengo, mara sijui mkutano na nini, hayo yote yanafiti wapi? Paulo anatupa mwelekezo mzuri sana ambapo tutaweza kutoa mioyo yetu ikiwa imebarikiwa wala bila kunyanzi. Tena badala ya kutoa ili upokee, kwa sababu kasheshe ya kutoa ili upokee ndio unasubiria mlangoni. Nimetoa 100 leo, jana, ngoja nione leo lazima nipate 200. Amesema mara 100, mara 60, mara 100 ngapi? Maana hata hilo andiko lenyewe tunalikoti isivyo sahihi, na tunapoona uchelewevu wa ile baraka, basi mioyo yetu inakata tamaa na kuona ya kwamba hakuna tumaini tena. Wana wa Mungu, unapompenda Mungu utampenda, utaipenda na kazi yake, na unapoipenda kazi yake utajitoa kwa kila hali na mali, kama ambavyo tutaenda kuona katika mstari katika somo lijalo, wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Karibu sana kiongozi wa ibada uweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, karibu.
Amen, amen, amen. Mangesho hapa. Na si viongozi wapo, maanake nilikuwa ni take over kuna nini ku moderate kuendeleza kipindi.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Sasa
Endelea tu, endelea Pastor Mangesho.
amen. Nashukuru. Okay, nashukuru sana dada Catherine, kwa kweli umetufundisha vizuri kabisa, na kwa kweli Mungu akubariki sana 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 kwa mafunuo ya hali ya juu kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo umegusia hapo ambavyo kwa kweli kwangu mimi vimekuja ni kama ufunuo mpya, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kufahamu, na kwa kweli Mungu amekutumia kwa namna ya kipekee kabisa kwa kuweza kunisaidia mimi kunipa mtazamo mpya wa kutoa sadaka. Na nadhani kama ulivyosema kweli yote vina boil down. Mungu anakutaka, ananitaka mimi kwanza kabla ya kutaka sadaka yangu, na kwamba Mungu kama akinipata mimi then for sure ataipata pia sadaka yangu. Kwa hiyo labda nichukue nafasi hii kufungua kipindi kwa ajili ya maswali. Kama kuna mtu ana swali labda ana nyongeza dukuduku, labda kuna sehemu ambapo hukuelewa. Sasa ukiangalia kwenye simu yako hapo, unaweza unabonyeza nyota na namba 6 ili kuweza kuuliza swali. Kwa hiyo utataja kwanza jina lako na sehemu inayotokea, alafu utamuuliza mtumishi wa Bwana, dada yetu, mchungaji wetu, bishop wetu, dada Catherine swali lako. Karibuni wapendwa. Amen.
Amen, amen. Nasikika sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, unasikika sasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Yes. Karibu kaka Jerry.
Kwanza niseme ninamshukuru, kwanza naomba nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kwa kuweza kutake over pale. Nilikuwa nazungumza lakini nilikuwa sisikiki na bado nilikuwa katika line, kwa hiyo nikalazimika ku log out, ku log back in, na kuna mtu ambaye alikuwa nimempa ride kuingia katika kipindi, kwa hivyo ikachukua sekunde chache kidogo. Lakini nakushukuru katika hicho. Naomba nichukue nafasi hii basi kumshukuru vile vile Bishop Abihudi katika somo hili sehemu ya pili ambao tumeweza kufundishwa kwa siku ya leo. Tunaingia moja kwa moja kama alivyosema Mchungaji Mangesho. Nimemsikia kuna dada yuko tayari kuingia katika line, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo.
Roda, naitwa Roda.
Karibu.
Nashukuru sana kwa kipindi cha leo. Nashukuru sana Mchungaji Mangesho kwa kutulisha neno la Mungu kuhusu utoaji. Ukweli ni kwamba binadamu hatujitambui, tunamuuliza Mungu maswali mengi sana bila sisi wenyewe kufahamu kwamba tunamuuliza Mungu maswali. Mtu anasema anaenda kanisani, tena anaandaa zile hela ambazo hazina thamani kwa Mungu, anapeleka mabaki. Kwa mfano Tanzania sisi shilingi 10,000 ndio noti yenye thamani kubwa kwa hela za kawaida. Atapekua mtu atapeleka shilingi 500, 200, 100, hata shilingi 50. Ataacha ile noti ya shilingi 10,000, na ni Jumapili. Katika mwezi mzima ziko Jumapili 4, zikizidi sana bahati ni 5. Anashindwa kumpa Mungu shilingi 10,000 au 5,000 au 2,000 au 1,000, anampelekea shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200 na shilingi 500. Mabaki katika vitu vyote alivyofanya, basi ndasema hizi nampelekea Mungu, ambapo hizo angeweza kwenda kuzipeleka sokoni akanunua vile vitu vingine ambavyo vinafaa na akampa Mungu sadaka iliyo nzuri na takatifu, ili kumsababisha Mungu amuongezee zaidi na zaidi. Matokeo yake mtu wa namna hii magonjwa kwake hayaishi, hata kama yeye haugui, ndugu zake wanaugua, au matatizo mengine hayaishi, au mikasa ya ajabu ajabu, hata wakati mwingine kushushwa cheo au kuto kuthaminika au kuto kutambulika, ni kwa sababu ya kuto kumtolea Mungu kwa kadiri inavyostahili. Mtu unamuuliza, nipeleke hela yote hii kanisani ya nini? Nyie mnaotoa noti nyekundu, mwenzetu mmejaliwa, mmebarikiwa. Lakini mtu huyo huyo anaweza kawa na kipato kikubwa kuliko huyu anayetoa, anashindwa kujitambua. Nashukuru sana kwa somo hili, limezidi kunijenga na kunikumbusha kwamba siku nikipata matatizo, kitakachonitetea mbele za Mungu ni sadaka yangu niliyompa Mungu. Na kila binadamu Kila anayeamini katika Kristo atambue hilo kwamba sadaka si lazima iwe pesa, hata kumhudumia mtu aliyeanguka, aliyeumia, kujisikia huruma kwa mtu anayeumwa, kujisikia huruma kwa mwenzako aliye na matatizo ni sadaka tosha kwa Mungu
Amen. Amen.
zaidi ya kutoa hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana dada Roda kutoka pale Monduli kwa changizo lako zuri kabisa hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimemsikia mwingine hapo. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo, dakika 2. Tuendelee. Kuna mwingine hapo alikuwa namsikia anajaribisha kuingia. Kumbuka basi, ili uweze kusikika utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Ukibonyeza kwa mara ya pili inakuweka katika mute. Bonyeza mara moja tu. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu mtumishi Mwegesho.
Amen. Yes, nilikuwa na swali kwa mtumishi wa Bwana Dada Catherine. Kwa kweli ni swali ambalo kuna mtu aliniuliza, labda nitalisoma hilo swali alafu nitakwambia namna nilivyomjibu, alafu niambie kama nilimjibu sawa sawa. Alinipigia simu bangu rafiki yake akaniambia kwamba je, unapotoa sadaka inatakiwa ile sadaka ikuume? Maanake hata mimi nishawahi kusikia watumishi wengine wakisema kwamba toa sadaka ambayo itakuumiza, sadaka ambayo utajisikia yani mauchungu katika moyo na mambo kama hayo. Sasa anyway, mimi nilipomjibu nikasema kwamba ni kama kweli unampenda Mungu na kama moyo wako uko sawa na Mungu, sidhani kama kumtolea Mungu sadaka inatakiwa ikuume, yani uone kwamba like, hapa kweli nimetoa kiasi ambacho yani ni kama nimeacha pengo fulani katika maisha yako. Mimi naamini kabisa kwamba yani hata kama Mungu akikwambia kwamba utoe kila kitu, ndivyo nilivyomjibu, sema haitakiwi ikuume, lakini unatakiwa ufurahi. Yaani kwa mfano kama Mungu amekwambia kwamba utoe $100, kwa sababu unampenda Mungu, utamwambia Mungu, man, Mungu mimi naomba nikutolee $200 kabisa, kwa sababu ya ule moyo na ule upendo ulio nao kati yako wewe na Mungu. Sasa katika hilo swali, mtumishi wa Bwana, je, nilimjibu vizuri au la? Amen.
Amen, amen. Na kabla Bishop hajaingia, kwa sababu tunafahamu tuko wengi, japokuwa lugha ni moja Kiswahili hapa kwa wenzetu majirani, kuuma kunakozungumzwa hapa ni kwamba umeenda more than you can afford, mpaka unahisi kwamba umejaribu kidogo financially.
Amen.
Mtumishi, endelea Bishop.
Nilitaka nikuachie tu endelee kujibu mtumishi. Asante sana Songesho. Nadhani niligusia kidogo hii last week, nikasema ya kwamba kuna ile theory ya kusema kwamba kutoa sadaka lazima ikuume ndio uone ya kwamba, na kuna maelezo mengi yanayokuja nyuma ya huo usemo kwa watu ambao wanautumia, lakini bado ninapenda mtazamo ambao umeusema, na hata kama tungekuwa tumemaliza Ford kuangalia sababu na ni jinsi gani Paulo anavyotutia moyo kutoa. Actually anatusihi ya kwamba tuwe na mpango katika kutoa. We can all, yani inabidi kufika mahali pa kuproject, unaangalia mbele na kisha unajua ni kiasi gani unaenda kutoa, na kisha inafika mahali unamsikia Mungu akikutaka utoe kitu na kisha unakubali, unatii. Unamkumbuka yule mama mjane kule mtumishi wa Mungu ametoka zake kwenye kijito kimekauka, akateremka, akamkuta, akamwomba, akasema aka kamkate kangu ndo na ukaunga kangu kamebaki na kamafuta kadogo nipike mimi tule tufe. Lakini mtumishi wa Mungu akampa agizo, nipikie kwanza mimi. That was an act of faith. Yule mama katika kutii kwake ndipo akaona mazidisho. Kwa hiyo unaweza kusema kweli ilimuuma, yani mimi niangalia mtoto wangu nisimpe chapati, ninampa mgeni. Mama yoyote mwenye akili timamu moyo unamuuma.
Na mtu yeyote mwenye akili ya ufahamu wa kutosha anasema, wewe kwa nini wewe mtu mzima unajipendekeza wewe wa kwanza kabla hata ya mtoto? Lakini kulikuwa na hatua ya imani, kulikuwa na faith factor ambayo ina override, kama ni sijui Kiswahili nitaelezaje, ambayo inafunika swala la kusema kwamba unaona uchungu kwamba unapoteza, ili kweli natoa. Hapana. Lakini panapokuwa na ule upendo, panapokuwa na ile furaha, cheerful giver, unatoa kwa furaha, sioni utafurahije wakati kinakuuma at the same time. Hapo ndio maana unaenda nyumbani, ndio mtu anaanza kuingia magoti, unaanza kumwambia Mungu kwa habari ya sadaka, wewe Mungu, kwa kweli wewe mwenyewe umeniona kabisa, yani ile ndio ilikuwa ya mwisho ya mwisho, kwa kweli Mungu usiniangushe. In other way, tunaenda kumchocheza Mungu, kumwonyesha kwamba sikuamini 100 kwa 100, lakini nataka nikukumbushe tu Bwana, mimi nimefanya. Kwa hiyo sikatai, bado kuna swala la sadaka unaisemelezea. Labda nisome mstari mmoja kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 11, naamini wa 11. Ninaomba nitasoma kwa Kiingereza, ninaukumbuka kwa Kiingereza. Ninaamini Biblia inasema yani tukiwa tuna ufahamu huo wa hapo juu. I pray that God will make you worthy of his calling and that by his power he may fulfill every good purpose of yours. God may fulfill every purpose of yours, every good purpose of yours, and every act prompted by your faith, na kila tendo linalochochewa kwa imani yako. Labda niache Kiswahili hapa, mwenye Biblia ya Kiswahili asome, alafu tuende pamoja, nisije nikamwacha mwingine. Kuna vitu viwili vinaongelewa hapa, ya kwamba Mungu akusaidie kutimiza kila tendo jema, nia ya tendo jema ulionalo, lakini pia kila tendo la imani. So imani sio lazima iume. Imani ni kuamini beyond level ya maumivu ya kawaida ya binadamu. Ngoja hapo usome alafu tumalize.
Naomba urudie hiyo kitabu.
Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 11.
Ilikuwa ni Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, umesema mpaka 11,
Mstari wa 11.
mstari wa 11. Amen. Basi nitasoma vile ambavyo imeandikwa. Kwa hiyo tuombeeni nyinyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Amen.
Wow. Okay, so ngoja tuifafanue hii mistari, kila kazi ya wema na kila nini ya imani na kila tendo la imani. Mtumishi nisaidie kurudi hapo.
Yep, narudi tena. Kwa hiyo tunaombea nyinyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu.
Okay, kwa kila kazi ya imani kwa nguvu. Now nataka tu translate hii literally, what does that mean? Maana yake nini? Anasema hivi ya kwamba kwa nguvu ya Mungu aweze kukusaidia kutimiza kila kusudi jema ulilonalo na pia kila tendo unalolifanya ambalo linasukumwa na imani. Kwa hiyo mimi ninapoinuka na kusema ninamwamini Mungu, ninaposikia moyo wangu na kuwa prompted kutenda kitu fulani, na hii ni pamoja na kutoa, ya kwamba nitatoa kiasi kadhaa prompted by faith. Mtumishi wa Mungu anasema ninaomba kwa sababu ya ile imani, Mungu akupe uwezo wa kutimiza tendo lako la imani. Mungu aweze kuangalia tendo lako la matendo mema na kisha aweze kutimiza kusudi ulilokuwa nalo. So kwa kujibu kirahisi, labda ili nisitumie muda zaidi, la hasha, sio lazima sadaka ikuume. Sadaka lazima iwe ni matokeo ya tendo la imani, kwamba unamwamini Mungu katika ahadi alizosema, unamwamini Mungu katika mambo aliyofanya, unamwamini Mungu katika yote aliyokwisha kutimizia. Unatoa regardless, yani sio unatoa kwa kumpima atakupa nini basi, unatoa kwa sababu unajua ameshatoa to the maximum. There is nothing alichokibakiza, amekitoa tayari. Amen.
Amen. Amen. Asante sana katika jibu hilo. Labda nirudi kwa muuliza swali, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja vizuri. Tuko pamoja safi kabisa.
Amen. Amen.
Asante sana. Basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi kabisa zimrudie mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu hii ya pili ya somo letu ile la moyo wa utoaji, na kama vile ambavyo mwenyewe ameweza kuhint kwa kuangalia notisi zake na vile vile kwa kuangalia maswali ambayo alikuwa anakuja, basi tunaona kwamba kuna umuhimu na kuna baraka ya kuwa na sehemu ya tatu. Kwa hivyo tukutane tena wiki ijayo katika sehemu ya tatu wa mwendelezo wa kipindi cha leo.